Majina yangu naitwa Godfrey Ogoe. Mimi ni General Manager wa makampuni ya MIKAMITS pamoja na Mikalile Trading. Hizi kampuni mbili zilianzishwa mwaka 2022 na zimeanza kufanya kazi mwezi Septemba. Kampuni hizi zimeanzishwa na wawekezaji kutoka Zambia pamoja na Watanzania, ambapo kwa pamoja kwa kutazama na kugundua mazingira rafiki sana ambayo yameweza kuwekwa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, tumefanikiwa kuanzisha biashara katika nchi ya Tanzania, na kwa namna kipekee sana kwa kipindi hiki kifupi tumefanikiwa kuipeleka kampuni katika level ya juu. Tumekuwa tunafahamika vyema na tumefikia watu wengi sana. Sasa katika kipindi hiki cha miaka 3 tunaweza tukasema tumepata nafasi nzuri sana ya kufanya biashara katika mazingira rafiki, kiasi kwamba tunatazamia kuongeza zaidi uwekezaji katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye upande wa nyama ambapo tuna kiwanda cha kuprocess nyama pamoja na bidhaa zinazotokana na nyama kama sausage pamoja na nyama special ambazo ziko processed. Lakini pia tuko kwenye mchakato wa kukamilisha ujenzi wa shamba kubwa sana Bagamoyo ambao litakuwa lina ni full processing unit ikiwa inachakata ina kuku kuanzia kuwafuga wakiwa wadogo, kwenye kuwavuna, kuwa process mpaka kuwapeleka sokoni. Ni shamba ambalo ni kubwa na linategemewa kutengeneza ajira zaidi ya 1,000. Na shamba hili linatazamiwa kuanza kufanya kazi ndani ya miezi 3 kuanzia sasa. Tayari tuko kwenye level ya ujenzi na nadhani mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumekamilisha ujenzi na kuanza moja kwa moja operation. Lakini pamoja na hayo tunatazamiwa kuanza ujenzi wa machinjio binafsi Tabora, ambapo machinjio haya yatajumuisha eneo kubwa litakalokuwa linafanya feedlotting, kunenepesha wanyama mifugo. Faida ya haya machinjio ni kwamba tumewasogezea zaidi wafugaji na kuondolea adha ya kusafirisha mifugo kuleta mpaka Dar es Salaam, kupeleka sehemu zingine. Kwa hiyo tunalisogeza zaidi soko kwa wafugaji wa nyumbani, watakuwa na sehemu nzuri na rafiki ya kupeleka bidhaa zao na kupata pesa zao bila usumbufu wowote. Lakini ukiacha hiyo, pia tuna project ya samaki Mwanza ambayo inatazamiwa kuanza kufanyiwa kazi ndani ya mwaka huu, ambayo pia itatengeneza ajira nyingi sana pale ziwani. Lakini pia katika eneo lile ambalo tuna eneo katika kijiji cha Nyanguge, hapa tunatazamiwa kufanya ufugaji wa kisasa wa samaki, lakini pia tunatazamiwa kutengeneza machinjio ya ng'ombe pamoja na mbuzi. Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni fursa nyingine kwa wafugaji, kwa sababu pamoja na kufuga, lakini pia tutashirikiana na wafugaji wengine wanaozunguka maeneo ya Ziwa Victoria na wafanyabiashara wengine wa samaki. Kwa hiyo ni fursa kwa watu wengi sana ambao tunakwenda kuisogeza kwa watu. Wafugaji wa ng'ombe na mbuzi pia tutawafikia na watapata soko lao bila kuwa na shida. Kwa hiyo project yetu inatazamiwa ndani ya miaka 2 ijayo itakuwa imeweza kuajiri Watanzania zaidi ya 2,000. Huu ni mpango ambao upo na uwekezaji mkubwa sana utaendelea kufanyika kutokana na fursa mbalimbali zitakazokuwa zinahusiana na industry ambayo tupo. Kwa hiyo nadhani kadri tunavyokwenda mbele na miaka mingine iliyobaki katika kipindi hiki na kipindi kingine atakachofanikiwa kuiongoza nchi hii, tunatazamia kupata nafuu zaidi katika mazingira mbalimbali ya uwekezaji ili tuweze kuongeza tija katika biashara na pia kuongeza ajira nyingi kwa Watanzania ambao wana uhitaji mkubwa wa kupata kipato. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika kipindi cha miaka 3 cha Mheshimiwa Rais tumefanikiwa kuwa na mazingira bora sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu, tumeweza kuwa na mazingira bora sana ya kufanya biashara, lakini pia tumekuwa na mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali za serikali. Tumekuwa tukihusishwa kwenye baadhi ya maamuzi na kutoa ushauri ili kuweza kuboresha mazingira kwenye mazingira yetu ya biashara. Pamoja na hayo, kampuni yetu katika kipindi hiki Tumefanikiwa, tunayo pia biashara ya furniture ya samani za ndani, ambapo kwa upande mwingine ni kampuni nyingine ambayo imetoa pia fursa nyingine za ajira kwa Watanzania, lakini pia tumefanikiwa kusogeza huduma kwa mahitaji mbalimbali ya samani kwa watu majumbani, maofisini pamoja na serikalini, ambao tumefanikiwa kufanya biashara na baadhi ya taasisi za serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya haya na tunamtakia Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan maisha mema, aweze kutuongoza na kututanguliza, kutuwezesha kuwa na mazingira haya tuweze kufanikiwa zaidi, na ili kuongeza na kuvutia wawekezaji wengi zaidi kutoka ndani na nje, ambao naamini itasaidia kuongeza kipato cha serikali na kutatua tatizo la ajira kwa Watanzania wengi wanaohangaika. Sasa kwa kipindi hiki cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kampuni yetu ya MIKAMITS imeweza sasa kufanikiwa kufanya uwekezaji katika maeneo tofauti tofauti kwenye sekta hii ya nyama. Tunatarajia kufungua shamba letu kubwa sana Bagamoyo ambalo litatengeneza ajira zaidi ya 1,000 kwa sababu ni shamba kubwa, lina ukubwa wa hekari karibia 4,000. Hapa tunategemea kutengeneza ajira zaidi ya 4,000 katika uchakataji wa nyama. Lakini pia tunakwenda kujenga machinjio ya kisasa Tabora, na hii itasogeza zaidi soko kwa wafugaji wengi sana ambao wako katika eneo lile na Tabora na kanda ya Ziwa. Pamoja na hayo, tuna mradi mwingine Mwanza, mradi wa samaki ambao utawanufaisha watu wengi sana, pamoja na kutengeneza ajira, lakini pia itanufaisha wafugaji wa samaki wengine, itanufaisha wafanyabiashara wengi wa samaki katika kanda ya Ziwa, lakini pia inaweza kuwa ni sehemu nzuri ya kutoa elimu kwa watu watakao kuwa wanatamani kujifunza shughuli ya ufugaji wa samaki. Nadhani haya yote yanatokana na juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunatazamia mambo makubwa zaidi kutoka kwake, kwa sababu pamoja na haya yote mpango wetu ni kuongeza tija kwenye bidhaa ambazo tunazizalisha ili hatimaye tuanze kupeleka nje ya nchi na kurudisha faida zaidi kwa nchi yetu.